Mtazamaji wa KST TV, natumaini uko mzima wa afya kabisa. Mungu akubariki sana. Naitwa Samson Simon, mkurugenzi wa habari na uinjilisti KST TV. Lakini pia unaweza ukaniita Papa Toto ya Mungu, Mikwanje Njenje aka Life Forward Yes Backward Never. Hakuna maisha kurudi nyuma. Maisha siku zote yanasonga mbele na watu wanaishi, miaka inaongezeka, wanaendelea, wanaendelea, hatimaye wanakufa, wanaelekea huko walikotoka huko. Sasa mimi siku ya leo nimekuja kwa mambo machache tu. Jambo la kwanza nimekuja kivingine kukushukuru wewe ambao unazidi kunitazama kila itwapo leo. Lakini pia nimekuja kuomba radhi kwa watazamaji wote wa KST TV kwa yale yaliyojitokeza nyuma kupitia TV hii, kwamba nilikuwa kimya kidogo. Kuna mambo ambayo nilikuwa ninayaandaa na sasa mambo hayo yamekamilika. Sasa ninakuahidi sitarudia tena au sitanyamaza tena. Nitazidi kukuletea habari zote za Injili kupitia KST TV, lakini pia na habari za kijamii nitakuletea. Lakini pia jambo la tatu, ningependa kukutaarifu kwamba leo natambulisha production ambayo ndio kabisa mara ya kwanza ambayo natarajia kuitaja kwako, ambayo naiandaa ni production ambayo inaitwa CB Production. Production hii itakuwa inahusika katika kushuti videos za nyimbo za waimbaji wa gospel, yani waimbaji wa nyimbo za Injili, na pia itakuwa inahusika kushuti vipindi mbalimbali ikiwemo vipindi vya ibada pamoja na interviews mbalimbali za waimbaji wa nyimbo za Injili, lakini pia za watu mbalimbali katika Tanzania, katika taifa letu, pamoja ikiwepo na hapa Dar es Salaam. Lakini pia nikutaarifu kwamba wewe unayenitizama, lengo na madhumuni tu la kukuletea mambo haya matatu, kwamba jambo la kwanza ni kuomba radhi kwa yale yaliyojitokeza. Jambo la pili, nimekuandalia tayari mambo mazuri, au nimekuandalia kipindi kizuri, au nimekuandalia production nzuri ambayo italeta vipindi vyote ambavyo vitakuwa vinarushwa hapa kupitia KST TV. Mimi tu niseme kwamba wewe ambaye umezidi kunifuatilia, tafadhali ni wakati wako, kama hujasubscribe hapo chini, hebu subscribe. Ngoja tu nikueleweshe kitu kimoja. Watu wengi wanajua ukisubscribe hapo chini kwamba tunatafuta fedha. Sio wote wanaotafuta pesa. Mtu kama mimi sitafuti pesa nikikuambia subscribe, ila ninataka uyapate yale ambayo ninakurushia live kupitia KST TV. Kwa ukisubscribe hapo ndio furaha yangu kwamba kile ambacho nitakirusha utakipata live. Pengine nikwambie tu kuna button nyekundu iko chini ya video yako, iko hapo, ibonyeze mara moja, alafu itatokea kengele, ibonyeze pia ile kengele pale. Ukibonyeza ile kengele mara mbili utakuwa umesubscribe. Lakini pia baada ya kusubscribe, ukienda mkono wako mwingine huko, utakuta kuna kidole kiko na alama hivi, hebu kibonyeze pale, utakuwa umelike. Lakini pia baada ya kulike, wewe utakuwa ni mmoja wapo kati ya watu respected sana ambao utakuwa unapokea habari zote ambazo tutakuwa tunakurushia hapa kupitia KST TV. Mimi nikwambie tu kwamba mimi ndio mkurugenzi wa habari na uinjilisti hapa KST TV. Lakini nyuma ya kamera yupo Dan ambaye naye pia ni cameraman. Lakini pia wapo wengi ambao ni waandaaji wa vipindi. Mimi tu ni mtangazaji, lakini pia ndio director wa TV hii, ambapo pia nikueleze kwamba nimeanza chini sana. Lakini nimeanzia chini kwa sababu moja. Nimeanzia chini ili niweze kuwafundisha watu wote wanaoanza mambo yao wasipende kuanzia juu, kwani wataporomoka. Siku zote Yesu alikuwa amenihifadhia vitu vyangu kwenye mkoba. Ananiangalia tu kwamba nitavumilia maneno ya watu waliokuwa wanasema wewe unapoteza muda wako, unatupigia kelele. Lakini leo hii nataka niseme kwamba Yesu wangu alikuwa ananipima imani yangu. Leo hii amenichomolea baadhi ya vitu ambavyo pia alikuwa ameviweka kwenye mkoba. Unajua ni kwenye mkoba gani? Kwenye mikoba ya watu. Unajua wewe unayenitazama unaweza kuguswa kuchangia TV hii. Unaweza kuguswa kuchangia TV hii. Basi wewe utakuwa ni mmojawapo kati ya watu ambao Mungu anawatumia kusupport huduma yangu ninayoifanya. Ndugu yangu, hii ni huduma ya Injili. Na huduma hii ya Injili, nipate pesa nisipate, mimi ninahubiri Injili. Lakini wewe unatakiwa uone kwamba mtumishi wa Mungu yule anahubiri Injili kwenye mazingira yapi. Kama ni mazingira magumu, kubali Mungu akuguse kuipeleka Injili. Utasikia ninakuomba hela.
Lakini pia wewe utaguswa kutokana na unavyoona ninavyochapa kazi. Lakini nahitaji support zenu sana, hasa kunisikiliza yale ambayo nayaandaa kuwaletea. Asante ndugu mtazamaji, lakini pia nashukuru sana kwa baba zangu wa kiroho ambao wanazidi kunikumbatia, wananipaka mafuta vizuri ili niweze kukuletea injili kupitia TV hii. Mimi natangaza, lakini huku nakuletea injili. Baba zangu wa kiroho kutoka SMI, Sinai Missions International. Narudia tena, Sinai Missions International, akiwepo Bishop Edward Amos Kalinga pamoja na wengine wengi, Bishop Dr. Sanga na wengine wengi, pamoja na Bishop Biengo ambaye naye ni secretary kwenye upande ule wa SMI, Sinai Missions International. Ukigugu kwenye mtandao Sinai Missions International utakutana na hao watu ninaokutajia. Ni watu watatu waliokamilika katika Utatu Mtakatifu ambao wamenikumbatia na leo hii ninafanya kazi ya Mungu bila shida yoyote. Nikueleze na wewe ndugu yangu, hebu mtumikie Mungu, kwa sababu Mungu amekuleta duniani ili umtumikie. Hayo mengine unayoyafanya ni ya mazidishio. Usihangaike na mazidishio, hangaika na Mungu kwanza, mazidishio ni baadaye. Mimi nilihangaika na Mungu, mazidishio nipate nisipate, Bwana anajua. Lakini wewe ni mtu wa muhimu sana ambaye Mungu amekuweka hapo. Kama hujaokoka, nikuhubirie Injili uokoke. Naitwa Samson Simon, mkurugenzi wa habari na uinjilisti hapa KSTV. Zidi kunifuatilia, nitakuletea mambo mengi sana ambayo yako kama haya.
Imejaa.
Amen. Thank you. Bye bye.
Wewe ungesevu. Kama imejaa vile.